Kupunguza gharama ya maisha katika muda.
Mkutano kwenye uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi, vinara wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga waliamua kuzidisha shinikizo kwa utawala wa Kenya Kwanza kupunguza gharama ya bidhaa za kimsingi kuanzia mwezi Januari mwaka ujao, hasa kurejesha vishawishi kwa bei za unga wa mahindi na mafuta.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga akiandamana na viongozi wengine wa muungano huo wakiwemo Martha Karua, Kalonzo Musyoka na aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya walikuwa katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi kwa mkutano wa hadhara. Wakati wa mkutano huo, viongozi hao walishtumu serikali kuhusiana na hali ilivyo nchini.
Hawa makommissioners wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako, warudishwe pale. Bwana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume ingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake.
Tutapiga makoti tukishindwa na kujilisha sababu ya GMO. Mkulima wa kawaida atapata pesa ya kwenda kununua kwa duka. Watu wetu tuseme tunataka sheria ifuatwe, tuwe tunahusishwa na maneno ambayo ni ya maisha yetu.
Viongozi hao walishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kukosa kutimiza ahadi yake ya kupunguza gharama ya maisha katika muda wa siku 100.
Huwezi kumwahidi mtoto wako mkate alafu umpatie mawe, kwa sababu mliahidi hawa mahasla kwamba mtawapea pesa bure. Leo hii hawa mahasla wanasema Pwagu amepata pwaguzi.
Lakini kwa hizo siku tumeona kwamba bei ya vitu inaenda kuongezeka juu, na hata mahali serikali ilikuwa inatoa usaidizi kwa wananchi wanafunga.
Viongozi hao pia walikosoa mpango wa hazina ya Hasla wakisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza iliwadanganya Wakenya.
Haina legal framework, haijapelekwa kwa bunge. Unajua sheria za bunge, unapata appropriation, haijafanywa na appropriation.
Ilikuwa tunafikiria wako na mpango, lakini hawana. Na nyinyi wenyewe mtaendelea kutuambia yale kama yale tumepata leo, ili pia tuweze kuhakikisha kwamba hii serikali ya William Ruto tumeiweka katika balances na checks ili waweze kuwatumikia Wakenya kama vile waliahidi.
Katika kile walichokitaja kuwa mkutano wa mashauriano, viongozi hao walibainisha maazimio 12 makuu ya kushughulikia changamoto zinazowakumba Wakenya. Waliamua kushinikiza serikali kuchukua hatua za kupunguza gharama ya bidhaa za kimsingi, hasa kurejesha vishawishi vya bei za unga wa mahindi na mafuta kuanzia mwezi Januari mwaka ujao.
Nataka vijana na kina mama wasimame imara, wasimame imara, watetee uhuru ambaye tunapigania sisi kama Wakenya wote. Tunataka kuona kama hali ya maisha ya Wakenya inarudi sawasawa. Yale mpango yote ambayo tuliahidi nyinyi iko kwa store.
Ben Chumba, Darubini.